A'udhu billah, bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammadin bin Abdillah sallallahu alayhi wasallama wa man wala wa ba'd. Ndugu yangu mtazamaji, leo insha Allah tutaelezeana kwa ufupi kuhusiana na habati sauda, lakini pia zaitu zaituni. Hii haba soda pamoja na mafuta ya zaituni. Hivi ni vitu ambavyo ni muhimu sana, yatakiwa wewe uwe navyo na hivi uvitumie, isipokuwa utavitumia vipi hayo masuala hayo yote ni kwamba tutakuja kuyaelezea katika kipindi chengine, lakini leo inshallah tutafafanua kidogo tu kutokana na hivi vitu viwili. Habati sauda hii ni dawa, hii ni dawa na ni dawa ambayo inatumika kutokana na mashakili mbalimbali mengi tu. Ni dawa ambayo inatumika kutokana na mashakili mbalimbali. Na hii Mtume sallallahu alayhi wasallam akaelezea, inna hadhihi habati sauda shifa min kulli da illa sam, hakika ya hii habasoda ni shifa, manake ni ponyo min kulli da, yani katika kila ugonjwa, illa sam, isipokuwa mauti tu. Mauti tena hapo hakuna tena dawa, lakini kwa ugonjwa wowote basi kwa uwezo wa Allah tabaraka wa taala habasoda hii inatumika. Labda eti kwa ufupi, kama mtu labda anaumwa na kifua ambacho kashatumia dawa nyingi lakini kashaenda hospitali bado hajapata mwafaka, basi ikichukuliwa habasoda halafu ikachanganywa na asali akapewa ile habasoda akawa anakula labda asubuhi kijiko kimoja, mchana kijiko kimoja na usiku kijiko kimoja, basi kwa uwezo wa Allah tabaraka wa taala atajikuta ameondokewa na tatizo hilo. Lakini habasoda hiyo hiyo, kama mtu ambaye labda tuseme usingizi kupata ni tabu, yani usingizi wako unakuwa unaupata kwa tabu, ichukuliwe habasoda ile ambayo ni ya unga, lakini achukue habasoda ya unga, alafu ile habasoda ya unga achukue na asali achanganye na ile ichanganye changanye, achukue asali kidogo na habasoda kidogo, achanganye iwe mithli kama ya uji uji, maana isiwe nyepesi sana, isiwe mzito sana. Au alafu anakula pia anakula wakati anapotaka kulala kijiko kimoja, lakini asubuhi anakula kijiko kimoja. Kwa uwezo wa Allah tabaraka wa taala, basi habat sauda hii itamsaidia. Lakini hii habat sauda mafuta yake, kwa sababu kuna habat sauda ya aina tatu, kuna mafuta, kuna na nini, kuna na chenga, kuna na nani hii ya unga, ambapo kwa chenga maana ndio hiyo haba iliyozungumzwa, yani ni punje haba soda. Sasa hii ya mafuta hii, kama mtu tuseme anaumwa na macho, yani macho anasumbua, macho labda hayaoni, au macho tuseme labda yanawasha, au macho yanaleta maumivu, chukua mafuta ya habat sauda yasomewe, lakini katika kusomewa yasomewe Suratul Fatiha 7, halafu baada ya hapo utachukua utasoma katika suratu Qafu kuna aya inasema fabasaruka alyawma hadid, utaisoma mara 7 hiyo au mara 11, halafu yapulize mara 7, halafu ya mafuta huyo anaumwa na macho iwe anapaka katika sehemu za kope humu juu na chini pamoja na pembeni, na pembeni na pembeni, awe anapaka kwa siku mara mbili, hususani akitaka lala na asubuhi. Halafu matone 7 aweke katika maji ya uvuguvugu gilasi moja, iwe anakunywa. Atumia hayo mafuta kwa siku 11 ama siku 21, kwa uwezo wa Allah tabaraka wa taala hiyo shida itaisha. Kwa hiyo hii ni habari ya nini? Ni habari ya habasoda. Kwa hiyo habasoda ina mambo mengi sana, isipokuwa leo tumeleta kwa ufupi, lakini ni kwamba wewe unatakiwa habasoda uitumie kutokana na matatizo yako uliokuwa nayo, au kama kuna mtu ambaye ana matatizo sehemu unayoishi, basi insha Allah uweza kuchukua habasoda na ukaitumia. Lakini pia habasoda ukitaka kuitumia, labda kuna shida unataka kuitumia huelewi, basi insha Allah pia unaweza ukatupigia simu ukatuuliza kutokana na kile ambacho unataka utumie kwa maradhi mbalimbali. Tunasema kwamba hii habasoda Mtume sallallahu alaihi wasallam kasema shifa min kulli da illa sam, kwamba ni ponyo kwa kila matatizo isipokuwa nini? Sam, manake mauti. Kwa hiyo unaitumia katika maradhi mbalimbali. Labda leo nitoe faida moja pia nayo, yaani mtu ambaye ana shida ya kansa, mtu ambaye ana shida ya kansa, huyu inachukuliwa habat sauda pia. Ikishachukuliwa habat sauda, Alafu baada ya hapo anachukua na mafuta ya zaituni, anachukua habat sauda, anachukua na mafuta ya zaituni, ambayo mafuta ya zaituni hajaelezea, lakini hapa tunaelezea habat sauda. Habat sauda inachukuliwa hii. Baada ya hapo, huyu mtu anakuwa anakoroga kijiko kimoja kikubwa, yani kijiko kikubwa kile cha chakula, anakoroga katika maji ya uvuguvugu, yani anakoroga katika maji ya uvuguvugu. Halafu baada ya hapo anakuwa anakunywa kutwa mara ngapi? Kutwa mara mbili. Lakini pia mafuta ya zaituni ambayo hatujaelezea bado, mafuta ya zaituni anakuwa anapaka sehemu ambayo anahisi kwamba kuna nini, kuna ile shida ya lile tatizo lake, atakuwa anapaka kwa nje. Lakini pia katika hayo hayo maji ya uvuguvugu anayoyatumia lazima aweke habasoda kijiko kimoja, anakuwa anatumia kwa muda wa siku 30, hapana, siku 90, yani miezi mitatu. Kwa uwezo wa Allah tabaraka wa taala shida yake itaisha hiyo ya kansa. Lakini pia tuje katika mafuta ya zaituni sasa. Mafuta ya zaituni, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kasema kulu azaitu, kulu zaitu waddahinu bihi fa innahu min shajaratin mubaraka, kuleni haya mafuta ya zaituni, lakini pia jisugueni, yani jipakeni nayo, fa innahu shajaratun mubaraka, kwa sababu ni katika mti ambao umefanya nini, umebarikiwa, yani mti ambao una baraka. Mafuta ya zaituni yana kazi nyingi sana. Mafuta ya zaituni yana kazi nyingi sana. Kama unaumwa na tumbo, tumbo linauma, ukachukua mafuta ya zaituni yale, mathalan tuseme ukachukua vijiko viwili, alafu baadaye ukaweka katika maji ya uvuguvugu ukawa unakunywa, kwa uwezo wa Allah tabaraka wa taala, basi hiyo shida ya tumbo itaisha. Lakini pia kwa mtu ambaye anasumbuliwa na mashaitani, anaweza akachukua mafuta ya zaituni akasomewa ruqya, baada ya hapo ikawa anajipaka na kuweka matone 11 katika glasi ya maji ya uvuguvugu, anakunywa asubuhi na jioni, kwa uwezo wa Allah tabaraka wa taala shida yake itaisha. Mtu anayesumbuliwa na sihiri iliyokuwepo katika sehemu ya koo, yani hapa kwenye koo hapa labda kuna sihiri inapanda inashuka, au kama unahisi kama kuna pande la nyama linapanda linashuka, chukua mafuta ya zaituni. Ukishachukua mafuta ya zaituni, yasomewe ayatu ibtalu sihri, yani yasomewe zile aya za kubatilisha uchawi. Alafu baada ya hapo utakuwa unapaka hiyo sehemu, lakini pia unaweka matone 11 katika maji ya uvuguvugu, uwe unakunywa kutwa mara tatu. Kwa uwezo wa Allah, hicho kipande cha nyama kilichoko hapo ambacho kinatembea tembea kitatoka moja kwa moja kwa uwezo wa Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo mafuta zaituni pamoja na habasoda inakuwa ina kazi nyingi sana, isipokuwa ni wewe mwenyewe kujikubalisha kutumia hizi dawa ambazo ni dawa za kisunna ambazo kazizungumzia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kama kuna chochote ambacho hujakielewa, basi inshallah utatupigia simu ili tuweze kukufahamisha zaidi. Lakini pia kama kuna shida uko nayo na huwezi kujitibia, kwa sababu ya mambo tunakupa ujitibie mwenyewe, huwezi kujitibia, basi sisi tunapatikana Mbagala Mzinga. Tupo Mbagala Mzinga, na sisi tunaendesha huduma zetu kila siku isipokuwa Ijumaa, na muda wowote ambao utataka kufika basi tupigie simu ili uweze kuja kwa uwezo wa Allah tabaraka wa taala, na tuweze kukupatia tiba. Kama una mashaitani yanakusumbua, kama una uchawi unakusumbua na huwezi kujitibia mwenyewe, kwa sababu tunakupa dawa hizo ujitibie, huwezi kujitibia mwenyewe, basi insha Allah jienue hapo ulipo moja kwa moja uelekee Twibbi Nabawi. Lakini pia usisahau kusubscribe, kwa sababu ukisubscribe utapata majambo yetu ambayo yote tunayaleta hapo. Lakini pia usisahau kukomenti kama utakuwa una jambo lolote linakuchachia, basi komenti ili tuweze kukujibu kwa uwezo wa Allah tabaraka wa taala. Unaweza ukatupigia kwa simu namba 0656 49 91 43. Lakini pia kwa yule ambaye anataka kupiga katika simu ya WhatsApp au ama kuwasiliana na WhatsApp, anaweza akapiga 069692 79 37 79, 0692 79 37 79. Wabillahi tawfiq, wallahu a'lam bissawab.